Hello, hello. Habarini za leo. Karibuni katika ukurasa wetu wa YouTube ambao unakwenda kwa jina la Scholarship to All the People, yaani fursa za ufadhili kwa watu wote. Ni mwaka mwingine tunakuja tena na fursa hizi katika ukurasa huu ambapo tunazikusanya fursa hizi kutoka maeneo mbalimbali, vyuo mbalimbali duniani na tunazileta hapa. Tunakuja kuelekeza, kushare maelekezo maalumu au vitu muhimu vya kuzingatia katika kuomba scholarship mbalimbali. Na leo tunayo furaha kubwa kwa sababu tunakuja na scholarship hii ambayo inaendelea sasa hivi, scholarship ile ya serikali ya Indonesia ambao ni moja ya ufadhili mzuri kabisa ambao ni full funded. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kuiangalia hii fursa kwa wale ambao labda ni mara yao ya kwanza kupata taarifa hizi au kwa wale wengine ambao pengine labda walishapata taarifa hizi labda kutokea kwenye vyanzo ambavyo walivitilia shaka, lakini chanzo hiki ni chanzo muhimu kabisa, ni chanzo ambacho ni valid. Kwa hivyo tutakwenda kupitia ufadhili huu, tutakwenda kujifunza mambo muhimu ambayo wewe mwombaji unayetarajia kuomba unahitaji kuyazingatia ili uweze kuwasilisha maombi yako kwa wakati na yaweze kufanyiwa kazi na uweze kupata fursa unayoitafuta. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakuomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ili iwe rahisi hata wakati mwingine tunapokuwa tumeweka fursa hizi, kwa sababu tumeresume, tunakuwa tunaweka fursa hizi mara kwa mara kutokea maeneo mbalimbali duniani. Kwa hivyo tunakuomba uweze kusubscribe kwenye channel hii ili iwe ni rahisi kwako kupata notification au kupata ujumbe pale tunapoweka fursa ya hizi, na hatimaye wewe unaweza ukaiwahi, unaweza ukapata taarifa mapema na ukaja kuangalia fursa hii kama inakufaa, kama umekidhi vigezo. Basi kama hauna vigezo, unaweza ukashare na mwenzako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, dada yako, kaka yako, mjomba wako ambaye yeye anaweza kawa na vigezo vya ufadhili fulani au vya fursa fulani, lakini nawe pia uendelee kuwa hapa katika huu ukurasa, kwa sababu mwisho wa siku na wewe utakutana na fursa yako ambayo inakufaa, unapendezwa nayo na unakidhi vigezo. Kwa hivyo tayari tuko katika ukurasa huu, tuko katika website hii ya huu ufadhili wa serikali ya Indonesia. Kama unavyoona imeandikwa KNB, KNB Scholarship. Ufadhili huu unaitwa ni maarufu kama KNB. Wanaelekea kuboresha, wameweka jina lingine wanaita LPDP. Kwa hivyo tuko kwenye website yao tayari kama unavyoweza kuona hapa ni home, hapa ni application, unaweza ukaklik hapa ukaendelea kupata taarifa, kupata mambo mengi juu ya ufadhili huu. Kuna announcement, kuna news, kuna vitu vingi, kuna about us, unataka kujifunza kujua jinsi namna ya kujua kuhusu ufadhili huu kwa undani zaidi. Kuna contact, unaweza ukataka mawasiliano pengine kuwasiliana nao, kuuliza mambo kadhaa ambayo pengine unadhani utapata taarifa za kina kadiri na utakavyopenda. Kwa hivyo katika ukurasa huu kuna taarifa nyingi, kuna mambo mengi, na mimi nitakwenda moja kwa moja kujadili zile taarifa ambazo ni za muhimu kabisa za kuzingatia, kwa sababu ninapozungumza ufadhili huu ulikwisha anza tayari na watu wanaendelea kuomba. Kwa hivyo muda bado upo, bado haujachelewa. Unaweza ukaandaa maombi yako na hivyo ukawa miongoni mwa waombaji wa ufadhili huu. Kwa hiyo unaitwa ni KNB Scholarship, ni academic year ni ya mwaka 2024-25. Unaweza ukaona hapa kuna maelezo, tutakuwa tukisoma maelezo ya muhimu yale ambayo yanaweza kutuongoza. Kwa hiyo ni application ya ufadhili huu kwa mwaka 2024-25 ambao umeanza tarehe 22 tangu mwezi wa kwanza. Kwa hivyo una muda tangu umeanza, Na mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 23 mwezi wa pili. Kwa ni kwa ajili ya bachelor, kama unataka kuomba bachelor degree, kama unaomba master's degree na kama unaomba PhD au doctoral degree. Sasa about us, ni watu gani hawa KNB? Ufadhili huu wa Indonesia, wa serikali ya Indonesia ni nini? Wanaita Kemitraan Negara Berkembang. Ni ufadhili ambao unazilenga nchi zinazoendelea au nchi za ulimwengu wa tatu. Kwa hiyo kama unatokea katika nchi za ulimwengu wa tatu, basi ufadhili huu unakufaa. Kwa hivyo it's a financial assistance offered by the Indonesian government to prospective international students coming from developing country to pursue their degree. Kwa hiyo unapata fedha, unapata ufadhili kwa ajili ya kulipia gharama zako za masomo. Tunapitia pia vision na mission. Tunataka kujua mission na vision ya ufadhili ni nini. Kumbuka, unapokuwa unaomba ufadhili kusoma ughaibuni, ni muhimu kama mwombaji pia kuweza kutambua nini mission, nini vision ya ufadhili huo kabla hata haujaomba, ili kufanya tathmini kuona kama mission na vision ya ufadhili huo vinaendana na mapenzi yako wewe, vinaendana na interest zako. Kwa hiyo ufadhili huu unalenga kwanza kucontribute kwenye human resource development, maendeleo ya rasilimali watu katika nchi zinazoendelea. Kwa hiyo unaposoma na kupata maarifa, basi wanatarajia kwamba unakwenda kuongeza nguvu au jitihada katika eneo lako, katika nchi yako. Lakini pia to promote deeper cultural understanding and strengthen the relationship between developing countries. Wanataka kuchochea utamaduni, uelewa wa utamaduni na kuweza kuimarisha mahusiano pia katika nchi hizi zinazoendelea. Kitu kingine, wanataka kuboresha vyuo vyao kwa kukaribisha wageni wengi kuja huku kusoma katika vyuo vyao. Kwa hizo ni mission na vision za ufadhili huu. Sasa tunakwenda kuangalia taarifa za namna ya kuomba, application information procedures. Ziko hatua kadhaa ambazo zinatakiwa kufuatwa ili kuweza kuwasilisha maombi ambayo yatakufanya wewe kuibuka mshindi au kuchaguliwa. Kwa hatua hizi ni za muhimu, tutakwenda kuzipitia kama ifuatavyo. Hapa unatakiwa kuwa makini ili uweze kufahamu ni nini unatakiwa kufanya na ili uweze kutuma maombi ambayo yataweza kufanyiwa kazi na utaweza kufanikisha lengo lako au kutimiza ndoto yako. Kwa hiyo kwenye procedure ya kwanza, kitu cha kwanza kabisa ni kuweza kudownload the KNB scholarship offering letter from the KNB scholarship website. Kimsingi hapa unatakiwa kuomba barua ya mwaliko ya kutoka ubalozi wa Indonesia katika nchi yako. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuomba barua kutoka ubalozi wa Indonesia wa ubalozi wa Indonesia katika nchi yako unakotokea katika nchi yako. Kwa wale watu ambao wako Tanzania, basi unaomba barua kutokea ubalozi wa Indonesia Tanzania, na kwa wale ambao wako Burundi, wale ambao wako Uganda, Kenya, kwa sababu nimefanya version ya video hii ya Kiswahili, iko nyingine ya Kiingereza ambayo tayari nilishaiweka iko hewani. Nimefanya kurudia hii ya Kiswahili pengine ili kuweza kuwafikia watu wengi na watu wengi waweze kufikiwa. Kwa hiyo maombi haya ya barua hii yanafanyika kupitia kuna linki nitaweza kuiweka katika sehemu ya comment au kwenye description. Linki hiyo kwa mtu ambaye anatokea Burundi, Rwanda, Tanzania, na nahusisha Burundi na Rwanda kwa sababu wao kule hawana ubalozi wa Indonesia, kwa hiyo wanatumia ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Indonesia nchini Tanzania. Kwa hiyo fomu hii link yake nitaweka kwenye comment au kwenye description. Utaipata linki na utajaza taarifa zako kwa ajili ya kuomba barua hiyo ya utambulisho au barua ya mwaliko. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa ambayo unatakiwa kufanya wewe mwombaji.
Kwa hiyo katika linki ile kuna taarifa zako utajaza, kuna document zitahitajika, unahitaji uwe na passport, uwe na motivation letter, uwe na barua ya mwajiri wako kama umeajiriwa. Kuna taarifa ambazo unatakiwa kuweka pale katika ile linki ili katika ile fomu ili uweze kuweza kuomba kufanya maombi ya hiyo barua ya mwaliko au barua ya utambulisho. Ukishamaliza hii hatua, hatua inayofuata sasa, ulishapata hiyo barua, ubalozi alishakutumia barua, basi unakuja kuanza maombi, kufanya application, complete the online application process. Sasa maombi haya unakuja kuyafanya wapi? Unayafanya katika website hii, na link ya website hii nitaiweka kwenye sehemu ya comment au kwenye sehemu ya description ya hii video. Mwishoni kule chini utaweza kuikuta hii link ili iwe rahisi kwako kuweza kukliki na kuweza kuendelea kupata kufanya maombi. Kwa hivyo hatua hii ni ya pili. Hatua ya tatu itakuwa ni selection process. Wao watafanya mchakato wa kuchagua sasa nani ambaye anastahili kupewa ufadhili huu, nani ambaye hastahili, kutegemea na vigezo, kutegemea na ushindani. Kitu kingine ni the results. Matokeo yatatangazwa kupitia ukurasa huu huu, kwa sababu utakapoingia kwenye website hii, tovuti hii, ukitengeneza akaunti yako au profile yako na kujaza taarifa zako na kutuma au kusubmit, utakuwa na akaunti yako, utakuwa ukiangalia. Kwa hiyo kama umechaguliwa, utakapoingia kwenye akaunti yako utakuta taarifa kwamba umechaguliwa. Lakini pia majina ya watu ambao wamechaguliwa yatachapishwa kwenye balozi mbalimbali za nchi ya Indonesia katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo utapata taarifa tu kwamba umepata kuchaguliwa. Hayo ndiyo maeneo mawili ambayo utaweza kupata taarifa hizo. Kwa hiyo baada ya kufahamu procedure au hatua za kufuata, basi tukaangalie sasa colleges au study programs. Unaomba chuo kipi na unaomba wapi? Ufadhili huu wa KNB unahusisha vyuo au college 31 nchini Indonesia, na hivi vyuo 31 au hizi college 31 inakuja kuhusisha zaidi ya study programs 1527. Kwa hiyo kwa bachelor degree, kwa masters na kwa PhD. Kwa hiyo wewe utachagua vyuo viwili mojawapo kati ya hivi 31 kama machaguo yako. Chaguo la kwanza labda chuo kimoja, chuo A, chaguo la pili labda chuo C. Kwa katika kila chuo utachagua kozi mbili au programu mbili, programu ya kwanza, ya pili, chuo cha pili tena programu ya kwanza, programu ya pili. Hivyo ndivyo utakapokuwa unajaza vyuo. Na huku chini tutaona baadhi ya vyuo ambavyo sasa ndipo utakwenda kutafuta kuangalia programu ipi ambayo wewe unataka kusoma. Baada ya hapo, nataka tukaangalie requirements sasa. Je, kama unaomba bachelor degree unatakiwa uwe na nini? Kama unaomba master degree unatakiwa uwe na vigezo gani? Unatakiwa ukidhi vigezo vipi? Kama unaomba doctoral degree unatakiwa uwe na nini? Tunaanza na bachelor degree. Kwa bachelor degree kuna vigezo kama 9 hapa. Tunataka tupitie kimoja baada ya kingine. Kwanza, umri wako uwe miaka 21 katika muda ambao unafanya maombi kwa bachelor degree. Lakini pia uwe na hizo certificate high school, uwe na high school degree au high school certificate au diploma, uwe nazo ambazo ni scanned degree certificate and academic transcript, ziwe kwa Kiingereza au kwa Kibahasa. Kwa hiyo mpaka uwe na hizi proof za certificate kuonyesha kwamba umehitimu labda high school au umehitimu diploma. Lakini pia wanatoa tahadhari hapa, kumbuka kama una bachelor degree huruhusiwi tena kuomba degree tena ya pili. Degree ya kwanza wanaomba watu ambao wametokea diploma au wametokea labda high school. Lakini nasema have the English proficiency test, uwe na English proficiency test score as follows. Unaweza kuwa na TOEFL ya ITP ya 477 au TOEFL IBT ya 53 au IELTS International English Language Testing System ya 5.5. Kwa hiyo unaweza ukawa na certificate za kuthibitisha umahiri wako katika lugha ya Kiingereza kuweza kuwasiliana. Aidha unaweza kuprove kuthibitisha uwezo wako kwa kutumia hizi certificate, hizi standardized test, au unaweza kuthibitisha kwa kutumia elimu yako kama umesoma elimu yako katika kwa masoko katika lugha ya Kiingereza. Kwa vyuo vingi vyetu vya Tanzania, Kenya na nchi zingine tunafanya masomo katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo ile inakupa nani moja kwa moja ya kuweza kuthibitisha. Wakati mwingine unahitaji kuwa na barua kutoka chuoni kwako. Baadhi ya vyuo wanatoa vicertificate fulani ambavyo vinamtambulisha mwanafunzi kwamba mwanafunzi huyu amefanya masomo yake katika chuo chetu kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo itategemea na chuo na chuo, kila mtu anafahamu chuo chake. Kinaweza kikatoa labda hizi document, hivi certificate au barua. Kwa hiyo unaweza kufuatilia kuweza kupata taarifa hizi. Lakini pia nataka kuprovide the recommendation letter to apply for the KNB scholarship from the Indonesian Embassy. Utakumbuka hii ndio nilisema ni hatua ya kwanza kabisa ya kuanza, kwamba uombe barua kutokea ubalozi wa Indonesia katika nchi yako, na nimesema linki ya namna ya kuomba nitaiweka chini. Namba 5 ni provide recommendation letter to apply for the KNB scholarship from the employer. Kama umeajiriwa, basi unakuwa na barua ya mwajiri wako, iwe katika Kiingereza au katika Kibahasa. Kibahasa ni lugha ya Kiindonesia. Kwa wale ambao hawajaajiriwa, unatakiwa upate academic recommendation letter kutoka kwa shule yako ulikosoma au chuo chako ulichosoma, kutoka kwa mwalimu aliyekufundisha. Namba 7 ni kuwa na academic certificate, uwe na certificate, uwe na transcript za high school au za diploma ili uweze kuziwasilisha. Proof of citizenship, uwe na passport, preferably passport. Sasa ukisha kuwa navyo hivi vyote, then una complete the online application form. Then unakuja kwenye hii website, unakuja kuanza zoezi la kuomba. Nitaonyesha hapo juu kidogo utakavyofanya. Kwa hiyo haya ni maelekezo au ni mahitaji kwa yule ambaye anaomba bachelor degree. Kwa wale wa master degree na doctoral, kimsingi maelekezo ni yamefanana kama tulivyoyaona haya yote, lakini kuna utofauti hasa kwenye umri. Kwa bachelor degree tumeona umri ni miaka 21, lakini ukija hapa kwa master degree inabidi uwe na miaka 35 walau kwenye muda wa kuomba. Kwa hiyo vigezo vingine vyote vimefanana na vile tulivyoviona kwa mtu ambaye kwa muombaji wa bachelor degree, vyote vimefanana. Tukienda pia kwa doctoral degree, utofauti tu upekee uko pia kwenye umri, walau uwe na miaka 40 kama unaomba PhD. Utofauti uko kwenye maelekezo ya kwanza namba 1 kwa umri wa miaka 40, lakini pia utofauti kwa mtu wa PhD iko kwenye kuwa na barua kutoka kwa potential research supervisor. Kwa mtu wa PhD ambaye anataka kuomba PhD kupitia ufadhili huu, kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya, anatakiwa awasiliane na maprofesa katika vyuo, katika vile vyuo ambavyo tumeviona kule juu pale 31, chuo mojawapo, vyuo mojawapo ambavyo yeye anapendelea, aweze kutafuta mawasiliano ya hawa maprofesa wanaofundisha katika idara ambazo yeye anapendelea, kutegemeana na background yake, kutegemeana na degree yake aliyosoma ya mwisho, ili sasa aweze kuwasiliana nao na kutegemeana na research interest yake aweze kuwasiliana na hawa maprofesa, aweze kuomba recommendation letter. Kwa hiyo hawa profesa mmoja wapo atamwandikia recommendation letter akimkubali kama mwanafunzi wake. Kwa hiyo hii recommendation letter ataitumia kuiupload wakati akifanya maombi. Lakini hii ya kuomba recommendation letter, kumbuka, kwa vyuo huku vya huku Indonesia ni kwa wale tu wanaomba PhD. Kama unaomba masters na bachelor degree haihitaji lazima kutafuta prospective supervisor ili kuomba recommendation letter. Lakini hii ni lazima kwa watu ambao wanaomba PhD. Kwa huu ndio utofauti tu wa maelekezo kati ya hizi level tatu, bachelor, masters na doctoral. Kwa doctoral tumeona umri na tumeona utofauti huu. Vitu vingine vyote ni vile vile. Mambo ya English proficiency ni vile vile, vyeti vile, academic transcript na certificate ni vile vile, recommendation letter kutoka kwa mwajiri tumeona ni vile vile, na pia kutoka kwa kule ulikosoma pia, ulikomaliza masomo yako. Kwa hiyo taarifa ni zile zile, utofauti ni hizo taarifa chache ambazo tumezipitia. Kwa hiyo Haya ni mambo ya msingi kabisa ya kuweza kupitia na kuweza kuona kama umeyakidhi kabla hujaanza mchakato, ili usipoteze muda wako mwingi. Kumbuka ufadhili huu una ushindani mwingi, kwa hiyo hakikisha umekidhi vile vigezo au umefuata vile vigezo na yale masharti ambayo yamewekwa. Kumbuka huu ni ufadhili ambao ni fully funded, unalipia kila kitu na ni ufadhili ambao ni moja ya fadhili zenye ushindani mkali. Baada ya hapo, unakumbuka kule nilisema kuna college partner, kuna college partners. Hivi ndivyo vyuo ambavyo unatakiwa kuomba. Kuna hivi vyuo, hivi vyote ni vyuo, kuna hichi hapa, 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 kuna hichi hapa. Kwa hiyo hivi ni vyuo vyote ambavyo unatakiwa kufanya maombi yako. Utachagua viwili vimojawapo kutegemeana na unataka kusoma kitu gani. Kwa hiyo utakuja kukliki kwenye chuo kimoja, utakwenda kufungua kule, utaangalia kozi wanazotoa. Kumbuka vyuo vingi vya Kiindonesia vinakuwa katika lugha ya Kibahasa. Kwa hiyo unapofungua website ya chuo, unapokliki, jitahidi kubadilisha lugha. Kuna sehemu ya kubadilisha lugha, badilisha lugha kwenda kwenye Kiingereza ili iwe rahisi wewe kujua programu wanazotoa na uweze sasa iwe rahisi kwako kufahamu na kuangalia kwamba unataka programu fulani ambayo inaendana na programu uliyosoma labda katika masomo yako ya mwisho. Kumbuka ni muhimu sana unapokuwa unafanya maombi ili kuongeza maximize chance ya wewe kuchaguliwa. Ni muhimu kuangalia programu ile ambayo inaendana na programu uliyoisoma mara ya mwisho. Kama umesoma labda Bachelor of Science in Electrical Engineering, basi hata masters inabidi uangalie masters ya Electrical Engineering. Hapo ndio unaweza kuongeza uwezekano wa wewe kuweza kupata consideration, kwa sababu unapochagua field ya mbali kidogo kunakuwa na wasiwasi kama utaweza kumaster katika baadhi ya vyuo. Otherwise uweze kuprove katika statement yako kama umechagua field au program ambayo iko mbali kidogo na ile program yako uliyofanya au masomo yako uliyofanya katika elimu yako ya mwisho. Kwa hiyo mpaka uwe na uwezo wa kuwathibitishia, lakini unashauriwa kwa ajili ya ushindani, basi unashauriwa kuomba programu ambayo moja kwa moja inaendana na ile ambayo wewe ulifanya katika elimu yako ya mwisho. Kwa hiyo utakuja katika hivi vyuo. Kumbuka kama unapata changamoto ya kuvipitia hivi vyuo, jitahidi, wako wanafunzi mbalimbali wako katika hivi vyuo mbalimbali vya nchini Indonesia. Kwa jitahidi kutafuta wanafunzi ambao katika hivi vyuo ambao unaweza kukuta umependa chuo fulani au unataka chuo fulani, ukawauliza wanafunzi ambao wako pale ili uweze kupata taarifa nzuri kuhusiana na programu na kuhusiana na chuo kile. Inakuwa inasaidia sana. Kwa hizi ni taarifa za muhimu, ni namna kwa ufupi kabisa kukuwezesha wewe kuweza kufanya maombi yako. Ukishazikamilisha kuwa na taarifa zote zile na nyaraka zile, sasa kinachofuata ni nini? Ni kuja kufanya maombi katika website hii. Kumbuka nilisema linki hii nitaiambatanisha katika sehemu ya comment. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye sehemu ya kuapply, utakliki hapa, alafu utaweka email yako, utatengeneza account yako na utazijaza taarifa kama zilivyoulizwa kwa umakini kabisa wa hali ya juu. Alafu utasubmit. Ukikamilisha utatuma maombi yako na utakuwa ukisubiri sasa matokeo. Kumbuka ufadhili huu ni fully funded, unalipiwa kila kitu, utalipiwa tiketi ya ndege kutokea katika nchi yako, na hata utakapokuja, utakapomaliza masomo yako pia utakatiwa tiketi ya ndege, utapewa fedha ya kujikimu ya kila mwezi, fedha ambayo itakutosha kabisa kwa ajili ya wewe kula na kuishi maisha kabisa mazuri utakapokuwa katika nchi ya Indonesia. Na imani taarifa hizi zitakusaidia wewe mwombaji, wewe mpenzi unayetarajia kufanya maombi ya kusoma katika nchi ya Indonesia. Tafadhali, kama unapitia changamoto fulani, tuandikie sehemu ya comment ili tuweze kuona namna ya kusaidiana ili uweze kutimiza ndoto yako. Kumbuka, endelea kukaa katika huu ukurasa kama nilivyosema, nilivyoomba uweze kusubscribe, na tutakuwa tukiweka scholarship mbalimbali kila mara, kila wakati, scholarship mbalimbali tutakuwa tukiweka za Marekani, za Uingereza, za Canada, Australia. Tutakuwa tukiweka scholarship mbalimbali ili kwa sababu unajua scholarship ni fursa, na kama nilivyosema kuna ushindani. Kwa hiyo unatakiwa ili uweze Kuweza kutanua wigo wa kupata, inabidi uombe scholarship nyingi kadri iwezekanavyo, ili sasa uweze kutanua wigo, na mwisho wa siku hata ukichaguliwa mbili tatu, basi unakuwa na nafasi ya kuchagua kwamba nimechaguliwa Indonesia, nimechaguliwa Japan, nimechaguliwa Korea, nimechaguliwa let's say Canada, nimechaguliwa. Kwa hiyo wewe unabaki unachagua kwamba sasa nimekote huku nimepata, sasa na mimi nabaki nachagua niende wapi, kutegemea na wewe na matamanio yako na ndoto zako. Kwa hiyo endelea kukaa hapa, endelea kusubscribe, lakini pia kama nilivyosema, share link yetu hii, share kwa ndugu na jamaa na wengine, ili tuwafikie wale ambao wanatamani hizi fursa, pengine labda wanapata changamoto kadhaa katika kuzitafuta. Nataka nitoe mfano wa kufungua chuo kimojawapo kati ya hivi. Kama nilivyosema, hivi ni vyuo, ukiklik tu hapa kinafunguka. Nataka nijaribu kufungua chuo mojawapo. Ngoja nijaribu kufungua hichi hapa cha Institute of Pertanian Bogor. Tuweze kuona chuo hiki. Kwa hiyo hiki ni chuo mojawapo ambacho ni partner college katika huu ufadhili, na kama ulivyoona nimeshafungua tayari, niko katika ukurasa, nimeshatoka katika ukurasa wa scholarship, nimekliki kwenye link ya hiki chuo kimojawapo. Sasa niko katika ukurasa wa chuo hiki. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo machache katika chuo hiki. Unaweza ukaona tayari niko hapa katika chuo hiki. Nataka tuangalie kama nani, ngoja tuangalie baadhi ya program ambazo wanatoa. Unaona sasa hapa hapa ndipo sehemu unaweza kuja kubadilisha lugha. Hapa unaona kuna lugha ya kuna Kijapan, kuna Kiindonesia, lakini hapa kuna Kiingereza. Kwa hiyo unakuja una click hapo unabadilisha, basi unaweza kufuatilia vizuri. Kwa mfano sasa hapa nikitaka niende kuangalia study programs, naweza nika click hapa nikaja hapa kwenye graduate study program ili niweze kuja kujua kwamba hivi hiki chuo wana kozi zipi na zipi. Hii inakupa nafasi ya kuweza kujua kwamba kumbe wana kozi moja, mbili, tatu. Hapa ni language, nataka nibadilishe kwa sababu hapa unaona hii iko katika kilugha cha Kiindonesia, Beasiswa and Kerjasama, unaona. Kwa hiyo na switch hapa ili kuweza kubadili lugha. Nataka niweze kubadili lugha kwenda kwenye Kiingereza ili niweze kuona wanatoa nini hawa, wanatoa kitu gani. Kwa hiyo hivi ndivyo utakavyofanya kwenye vyuo mbalimbali kutegemea na wewe unataka kuomba chuo gani. Ya, tayari nimeshabadilisha lugha na sasa ninakwenda kuangalia hizi program ambazo wanatoa. Niko kwenye website ya chuo sasa hapa sasa hivi. Unaweza ukaona hapa kuna home, kuna education. Mimi nataka ni click hapa kwenye education ili niweze kuona wanatoa nini. Wow. Wamenielekeza wanatoa masters 57 na doctoral 42. Unaona? Nataka ni click hapa kwenye masters nione ni masters zipi. Nione ni masters zipi. Kwa hivyo hivi ndivyo unavyoweza kutembelea chuo ili kuweza kujiridhisha kujua kozi wanazotoa. Unaona wana faculty mbalimbali. Nataka niangalie Faculty of Agriculture. Unaona kuna idara ya Soil Science na Land Resource. Kwa hiyo hapa wana study program, wana masters ya Soil Science. Unaona hapa wana masters ya Regional Planning Science, lakini pia katika department ya Agronomy na Horticulture wana masters ya Seed Science and Technology, wana masters ya Agronomy na Horticulture, wana masters ya Plant Breeding and Biotechnology. Hizi pia zina PhD zake. Kwa hivyo hivi ndivyo unavyoweza kupitia. Wana entomology, wana integrated pest management, wana phytopathology. Kwa hivyo hivi ndivyo utakavyoweza kupitia chuo kimoja baada ya kingine kutegemea na wewe unataka kusoma nini. Kumbuka vyuo vinatofautiana kozi vinavyotoa. Kuna zingine ziko kwenye kilimo kama hiki chuo kiko kwenye mambo ya kilimo sana na misitu. Wako na vitu vingine vya wanyama, animal science, aquaculture na vitu vingine vya management. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unatafuta chuo ambacho kinaendana na field yako.
Nadhani taarifa hii ni muhimu na itakusaidia wewe sasa mwombaji. Nikutakia kila la heri, lakini nikuombe uendelee kuwa hapa, usubscribe na uweze kushare link yetu ili tuweze kuwafikia watu wengi. Karibu na kila la heri.